Roho Mtakatifu hadanganywi. Ehe, sikiliza vizuri, Roho Mtakatifu hadanganywi kwa sababu yeye ni nafsi. Kama angekuwa ni upepo, sababu upepo haujui, au nguvu tu ambayo si nafsi haijui. Sasa Roho Mtakatifu ni nafsi, na ndiyo maana huwezi kumdanganya. Kwa nini? Kwa sababu anajua yote. Umeona pale anasema yeye anachunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Na kwa sababu anajua yote, hakuna mtu anayeweza kumdanganya. Hayupo. Hakuna mwanadamu anaweza kumdanganya Roho Mtakatifu. Sasa twende katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ile ya 5 mstari wa 3 na wa 4. Wakati Anania na mkewe Safira walipodanganya, waliuza kiwanja alafu wakadanganya sehemu ya thamani ya fedha waliokuwa wameuza, wakidhani ya kwamba wanamdanganya mwanadamu. Na Petro anamwambia katika kitabu kile cha Matendo 5 mstari wa 3 na wa 4, anasema Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Sasa hapa Petro anamfunua Roho Mtakatifu kwanza ni Mungu. Tuliona hiyo katika vipindi vilivyopita. Maana anasema kwa kitendo cha Anania kumwambia Roho Mtakatifu uongo, anasema hakumwambia mwanadamu, ila amemwambia Mungu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ni Mungu. Kwa hiyo Anania alikuwa anafanya dhambi dhidi ya Mungu kwa kuficha kile ambacho alikuwa amekiuza, akaficha sehemu ya thamani ya fedha aliyouza kiwanja. Lakini uwepo wake kama nafsi hapo umefunuliwa vipi? Roho Mtakatifu hapa amefunuliwa kama nafsi kwa sababu yeye hadanganywi. Huwezi kumdanganya Mungu. Danganya wanadamu, danganya watu wengine, lakini kwa Mungu huwezi kumdanganya. Kwa nini hawezi kudanganya? Kwa sababu ifuatayo: Roho Mtakatifu anajua yote. Tulisoma hapa mafungu kwa upana, anasema Roho Mtakatifu anachunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Kwa hiyo kwa kuwa na uwezo wa kujua yote, hakuna mahali ambapo mtu anaweza kumdanganya. Kwa maana rahisi, Roho Mtakatifu anafahamu makusudi ya wanadamu, anafahamu kila wazo ambalo wanadamu wanaliwaza. Ndio maana Anania na mkewe Safira walienda kwa Petro wakiwa wanasema kwamba ndiyo sehemu hii ya kiwanja, bila kuelewa ya kwamba Roho Mtakatifu anafahamu ndani ya mioyo yao, anajua kila walichokifanya na anaelewa kwa uwazi, kwa weupe wote. Kwa hivyo, kwa sababu anajua yote, hawezi kudanganyika. Huwezi kufanya jambo lolote la siri ukadhani ya kwamba Roho Mtakatifu hajui, hata ndani ya moyo wako. Unajua, wakati mwingine unaweza kuwa na wazo la kufanya jambo fulani baya, labda kwenda kuua, labda kwenda kuzini, au kwenda kufanya jambo lolote. Roho Mtakatifu anajua hata yaliyositirika ndani ya mioyo ya watu. Ndio maana huwezi kumdanganya Roho Mtakatifu. Biblia inaeleza katika kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 13, wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote viutupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Sikiliza maneno makubwa mawili hapo. Anasema jambo la kwanza, viumbe vyote viko tupu mbele yake, lakini jambo la pili, viumbe vyote vimefunuliwa mbele yake. Yaani kuwa tupu haimaanishi tu ni ile kutokuwa na nguo, inaonyesha mpaka katika vina vya mawazo yetu tuko wazi mbele ya Mungu. Mungu anasoma mafikra yetu, anasoma mawazo yetu, anasoma makusudi yetu, anasoma nia zetu, yaani ndani ya mioyo yetu Mungu anajua. Na hapa Roho Mtakatifu anafunuliwa, anajua vitu hivyo. Ndio maana huwezi kumdanganya. Hakuna mahali ukafanya kitu ukadhani ya kwamba umemdanganya Roho Mtakatifu. Yeye hadanganyiki. Na kuwa na sifa hiyo tu kunamfunua ya kwamba yeye ni nafsi hai. Kwa hiyo hizo ni sifa ambazo zinamfunua Roho Mtakatifu kama nafsi. Na kwa sifa hizo zinatuongoza tufahamu ya kwamba Roho Mtakatifu sio mvuto.
Roho Mtakatifu sio tu nguvu fulani. Roho Mtakatifu sio hewa tu ambayo si nafsi. Biblia inaweka bayana ya kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi hai ya kiungu. Kama vile Baba na Mwana walivyo nafsi, vivyo hivyo na Roho Mtakatifu ni nafsi hai ya kiungu.